Makubwa kama yale bado wako nao. Yaani sijui hiyo kitu kafundishwa na nani. Uzuri tuko naye hapa, anaweza katuambia pia, kwa sababu talent yake ni kubwa, kaua consistency yake ya kuperform kwenye Simba Day ni kubwa.
Noma kabisa, noma.
Yani energy ambayo anakuwa nayo pia is not easy, it's not a joke by the way.
Yeah.
Congratulations sana kwa Chino Wanaman na Wanaman gang yote. Chino,
Yeah, brother.
hiyo love amekufundisha nani hiyo ya kuwa na wanao kwenye kila sehemu unayokuwepo wewe? Kwa sababu mi wanangu wenyewe je, ninavyopanda pale wengine niliwapunguza vile vile.
Unajua kitaani sasa hivi mimi wananiita bosi msela. Nafikiri maisha ya kisela, maisha ya street yamenipa energy ya kujua upendo ni nini na kuwa upamoja ni upi, naelewa sijui.
Sure.
So imagine mimi nimeishi mtaani nikiwa niko mwenyewe town, au sio, na wadogo zangu, lakini washikaji na watu baki ambao marafiki zangu ndio walikuwa wanahakikisha tunapambana. Chino leo naye anapata unga, au sio bwana, wadogo zake wanakula, lakini pia katika ulinzi, unajua ukiwa street ndio sehemu ambayo hatarishi zaidi, unajua street ndio sehemu ambayo watu wanapigana karibia kila siku.
Sure. Si ndio?
Unaona sasa hivi mwanangu Lisha au ndugu zangu ambao tunaishi life fulani ambalo hatukutani tena na watu au hatukutani tena na maugomvi kwa sababu watu wanatuheshimu, tushafika level fulani. Lakini ukiwa street, yani hamna mtu anayekuheshimu, kila mtu anashika heshima yake mwenyewe. Kwa watu mnagombana karibia kila siku. Kwa hiyo mimi kwa wanangu walikuwa wakinilinda na kwenye defense every time, au sio bwana? Kwa hiyo ile kitu imenifunza kwamba tunatakiwa kupendana bila kuchoka, kwa sababu maisha ni leo, kesho na kesho kutwa.
Si ndio?
Kuna kipindi cha kuumwa, kuna kipindi cha unajua kile cha matatizo, kuna kufa, kuna nini. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama kuwa pamoja, kwa sababu tunaona watu wengi tu wako pamoja mpaka leo. Yeah.
For sure, for sure. Kwenye listi ya wasanii A-list ambao wana perform kwenye timu, nadhani wewe upo kwenye listi ya wale A-list ambao wanatokea sana kwenye hizi timu za Simba na Yanga. Mara kadhaa imetokea kwa Diamond Platnumz alivyoperform Simba Day pale pale Haji Manara alivyohamia Yanga na yeye akahamia Yanga. Same story applied to Zuchu, aliperform Simba Day baadaye akaja akahama akaenda Yanga. Same story kwa Marioo, alikuwa anaperform Simba akahama akahamia Yanga. This time around we have Chino Wanaman ambaye umepiga Simba Day mfululizo kama 4 hivi. Wewe Yanga lini unaenda kuperform?
Nafikiri you forget to bro. Nilianza Yanga. Nilianza Yanga Day mwaka majuzi.
Waloanza Simba. Unajua wanaotokaga Yanga kuja Simba wakiwa wameperform ni wachache sana. Wanaoanzaga Simba alafu wanajifanya familia zaidi na Yanga maisha yao yote ndio waga hawapo. Ndio wewe sasa.
Mimi bwana kiukweli nilianza Yanga, nilipiga Yanga mwaka wangu wa kwanza kabisa naanza kuwa star, nikapewa Yanga Day na niliua sana, nafikiri nilipotei. Lakini Simba is my team, mimi napenda Simba. Kwa hiyo nilipokuja kupata simu ya nyumbani, au sio bwana? Na mzigo ambao unatoka huku nyumbani hauna kona kona, kiukweli bwana I like Simba Day na napenda Simba kwa sababu jamaa wamejipanga kwenye kila kitu. Wewe mwenyewe shahidi, wewe mwenyewe shahidi ndugu yangu mwanangu Lichi.
Si ndio?
Umeona yani hamna kona kona, hamna watu 6 8 sijui ndio wako mfikie mheshimiwa, hamna.
Si ndio?
Yaani wewe iko moja moja unaifuata mwenyewe, unasaini unatoka karatasi yako umeondoka.
For sure.
Haina sijui nani wa kubageni sijui utanipa nini. No. So that's why I like Simba na napenda mashabiki wa Simba kwa sababu wana upendo, na mimi mwenyewe napenda timu yangu, napenda mashabiki. That's why nakuwa happy zaidi nikiwa Simba.
Si ndio?
Yeah.
Bana, mimi cha mwisho cha kukuuliza ni kwamba wewe show yako, ili ujue show yako umeua, huwa unaangalia nini? Yaani kwamba ukiangalia show yako Simba Day mfano zile zote ulizopiga zile, au ukiwa kwenye kijiji chako chochote, ili ujue kwamba bwana leo nimekalisha, huwa unaangalia nini?
Comment.
Za mtandaoni.
Comment. Yes. Comment ndio inakuonyesha wewe, inakuelezea ulichokifanya. Sasa ukiona comment inasema bwana Chino kaua kuliko mkubwa wa siku na nini hapo. Unaona? Muongee, mnaogopa kuongea, semeni tu comment zinasema hapo. Fuatilia comment zote za hiyo Simba Day.
Nashindwa kuelewa. Si ndio?
Kwa hiyo ni kitu hicho ndo kinafanya, kwa sababu mimi pale nakuwa na deliver tu ninachokifanya. Nafanya kitu ambacho nakiweza kwa ajili ya kuwapa watu furaha. So baada ya pale watu ambao walokuwepo na wanaoangalia kwa mbali ndio wanakuambia kile ambacho wamekifeel, ndio wanakikomenti pale chini.
Si ndio?
Kwa hiyo ndio unajua yes, umeondoka.
For sure.
Wewe umeichukuaje, umeipokea vipi hiyo comment kwamba umemkalisha Ali?
Kumkalisha huwezi kumkalisha king king tu, au sio bana? Lakini kwa sisi vijana ambao ni wapya, Ndio tunakuja kulisi mikoba ya hawa mabraza zetu, kwa sababu sasa kuniambia Gazali au Simba ndani ya miaka 10 ijayo atakuwa bado wako kwenye muziki, kwenye moto, kwenye level hii ni hapana, kwa sababu umri ushaenda, washafanya vitu vingi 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 sana, vingi. Mpaka leo hakuna mtu aliyewahi kuimba hata na R. Kelly mpaka leo, au sio bwana? Hivi vitu kavifanya Brother Ali, mpaka leo hamna mtu aliyeimba na Kirosi wala nani mpaka leo hii. Sio, unaelewa? Hivi vitu kavifanya Simba wako ama brother wamefanya vitu vingi ambavyo vijana wote generation hawajawahi kufanya mpaka dakika hii, au sio bwana? Kwa hata mimi sometimes napoona wanapumzika kama hivi, si walaumu, kwa sababu yani sisi wenyewe tu hatujafikia hata robo.
Nakuelewa.
Unaelewa, sija kile ambacho wao wamekifanya. Kwa hiyo walipofanya mimi naona wako sahihi, haina haja kuwa blame, kuambia sisi tunataka sijui tunataka Afrima sijui nini. Sisi wengine tuliobaki tunataka tupewe hizo nafasi kwa sababu tuna moto. Umeona bwana? Nafasi hizo wamesikia wengine zilikuwepo. Sasa ukiona leo hii unashindwa kumwambia Chino umeua au umeweza kufanya kitu kikubwa zaidi, haiwezi kunikuza. Au Chino umefanya kitu cha kawaida, ila kwa sababu ya kuogopa kusema ukweli, kwa sababu mkubwa hiyo nakuwa unanidogosha mimi, nakuwa unaniangusha mimi, nakuwa nadondoka, na kwa siwezi kujiona kama nilichokifanya ni kimefika level zipi.
Sawa sawa.
Yeah.
Na hapa katikati palikuwa pana maneno yale kwamba Chino sasa hivi hali mbaya, yaani ya mbombo ngafu, lakini jana juzi ni umeingia na magari msafara, yani kama unaonesha watu sikilizeni nyie, mimi hela unajua hapa hela ipo, mjue msinichukulie baridi. Unajua mimi nilikuwa nataka kuitafasiri ile interest yako namna ambavyo umeingia uwanjani, nikasema tukizungumza leo tuambie ile ilikuwa ni jibu kwa wanaosema umefulia au ni nini ile?
Ya, kwanza kwa karne ya sasa hivi ukisikia msanii amefuria ni mwenyewe chizi tu, hana akili. Karne ya sasa hivi kama mtu una akili, ukiangalia game inavyoenda sasa hivi na zamani. Sasa hivi msanii wa singeli tu ana hela. Yaani msanii wa singeli tu ana mafanikio. Sasa tunaambia Chino ambaye ana hit song karibia 10, sio na Bongomana, ana hit song anzimu. Unaelewa kwamba kuna hit song na kuna anzimu song. Kwa mimi nyimbo zangu kubwa ni nyingi. Funga mageti, si Bongomani, Gibela, na bado zinapigwa kila kona mpaka dakika hizi. Nyimbo ambazo zimeiti East Africa, zingine zimeiti mpaka UK, mpaka zingine zimepigwa radio za wapi? Za Nigeria, zingine zimepigwa South Africa, radio ya South Africa. Utaniambiaje mimi nawezaje kufulia mzee? Siwezi kufulia, ila tu kuna time umefika unafanya vitu vingine vya msingi, unaacha watu wapige kelele, lakini watu ambao wanajidanganya kwa Chino siku adondoka, waambie wakakojoe wakalale tu. Kwa kweli yani mimi nishavuka, yani nishavuka, sikufichi bali nishavuka. Na nataka kuamini utaona suni tu, mbona matusi mengine yanakuja mengi.
Nakubali. Kwa hiyo lengo la kuingia na ule msafara wale magari ilikuwa ni nini sasa?
Mimi lengo lilikuwa ndo idea yangu tu ya show. Na magari ninayo. Sasa kwa nini si nilimwambia guys naingia zinaingia, okay. Naingia kama rais tu. Au sio rais wa New Generation. Niko juu pale, vijana wako chini pale, mabodyguard kama wote wamemwagika. Tunaondoka watoto wa Simba wanafurahi, mashabiki zetu wanafurahi.
Hivi mama yake Dogo Chogo na yule Dogo Noma na nani wale wengine wale umezungumza nao wazazi wao? Kwa sababu nimewaona kwenye stage na wamefanya kitu kizuri sana wale watoto.
Kiukweli brother, natafuta siku special kuja kuambia historia ya Dogo Chogo. Watu wengi hawajui, wanamuona tu, na mimi ndio niko naye na nahakikisha atasoma mpaka atakuwa akiwa mikononi mwangu, lakini ana historia moja ambayo inasikitisha sana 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 sana, na takupa tu kidogo, lakini familia ikiruhusu nitakuja kufanya siku moja interview naye watu waweze kujua kuhusu historia ya Dogo Chogo, sababu watu hawajui. Dogo Chogo unavyomuona pale hana wazazi. Mama yake hajawahi kumuona. Yaani mama yake pindi anamzaa amefariki. Leo sijui. Kwa hiyo ni dogo ambaye alikuwa hana msaada wowote. Unaelewa si? Kwa kama Mungu tu kukutanisha ile clip anacheza na sisi kumchukua na kujua sasa historia yake ya maisha na kuwaomba wazazi wake kwa kufanya mazingira mazuri, tupo naye hapa. Kwa hiyo anayemuona pale labda ni wale watu ambao wamemlea kule Sumbawanga na Sumbawanga basi, lakini historia ya Dogo Chogo ni kidogo ni ngumu, ngumu sana. Ndio maana tunamuombea Mungu dogo, Mungu amfungulie zaidi kwenye upande huu ambao amemchagulia, unaelewa kwa ajili ya kutengeneza familia yake.
Sawa.
Yaani familia ndo anaanza yeye mwenyewe kwa sababu hata babake hamjui.
Da, see.
That is what we call love. Huo ndo ambao tunaita upendo. Upendo fulani hivi ambao unaleta matunda, unaleta matokeo chanya kwenye jamii. Hongera sana Chino, naendelea kumlea vizuri dogo, kila laheri kwenye malezi yake.
Na nashukuru Mungu sana, na tunashukuru pia yuko happy, amefurahi na nenepa. Kwa hiyo hicho ndicho sisi tunakihitaji kutoka kwake, awe na furaha tu basi.
Alright. Anasemaje mara baada ya kuperform kwenye jukwaa kubwa kama lile Dogo Chogo?
Yuko wapi? Yuko wapi? Dogo ana talent kubwa sana sana. Bado sijamfungulia tu, ila watu watamuenjoy zaidi. Dogo ana talent kubwa sana akiwa na rafiki yake Diuwezo, na nashukuru tumewalea kwenye mazingira ya upendo, wanapendana, yani wanapendana vizuri, yani tunaendelea kuwaombea Mungu aendelee kukua akiwa hivyo na hiyo love.
That's great. Natamani kupata experience yako mpya ambayo uliipata mwaka huu kwenye performance yako pale. Ni kitu gani kipi ambacho umeki experience?
Ile sound sio mchezo. Ile sound ya mwaka huu sio mchezo. Haina mwangu hii. Yani sound iko very proper and stage light ziko pangiliwa. Yani Simba the best. That's why waga wanatanguliaga kufanya, kwa sababu wanajua wakishatangulia kufanya ndio watu wengine wanapata njia, kwa sababu watu wengine wakianza wanaharibu. Kwa hiyo lazima Simba ianze kwa ajili ya kufundisha. Wewe Simba ni walimu wa kila kitu.
Wakopi tumalize. Amna umekunja shingapi mkubwa? Hata kama ni shabiki yake, shabiki yao lakini eh?
Wako vizuri, wamelipa hela nzuri, wamelipa milioni 15, sio Mungu. Simba Day ya mwaka wamelipa milioni 15.
Wow.
Basi wale unaona hamna mtu alovaa nini kitambaa chekundu sasa.
Nice. Eh? Milioni 15 kakunja.
Watu wamekula matisheti, watu wamekula majinsi ya bei,
Parefu hapa.
Safi.
watu wameishi, wamefanya show, wamependeza.
Chukua hela kama yangu.
Umeona mwenyewe iko proper.
Ni wewe na Richi tu ndo mlipendeza nasikia.
Yes, mambo lipi sasa anapendaga kunikalisha, wewe mwache.
Chino, thank you for your time brother. Kila laheri kwenye harakati zako za muziki, na nimeshawapa ujumbe waliokuwa wanasema umefuliwa wakakojoa wakalale.
Wao wafanye mambo mengine tu. Kuhusu mimi yani washachelewa.
Ambie Doto anasema ile gari
Wameshavuka.
Doto?
Chino. Doto Magari anasema hiyo gari umepimpu, sio mpya hiyo. Kwani unafanya hivyo lakini Doto Magari unajua mtaalamu wa magari yule.
Si alisharekebisha kauli yake au kumuona amerekebisha kauli yake?
Au ulimvutia waya eh?
Sikumvutia waya, si siku ile ile alionana na mimi bae karekebisha kauli yake. Au hujaisikia vizuri ile clip yake.
Ah.
Mbona aliongea fresh, ameongea vitu vingi vya magari.
Bwana we, nikashangaa nikasema bwana. Nikasema vipi tena Doto Magari bwana anataka mambo haya?
Sasa na ukipimpu kwani kuna gari ambayo pimpu ile? Kuna gari kuna pimpu. Wewe mwenyewe kwako tumepimpu hiyo.
Za kupipu zinaruhusiwa.
Na pimpu gari yako umenunua mpya, unaiongeza vitu kwa sababu mimi ni msanii, siwezi kupana gari ionekane kawaida. Na gari ya gharama, gari ya hela nyingi.
Si ndio?
Lazima niweke kila kitu.
Bana, hivi ile gari yako ni bei gani ile? Kwa sababu nimeona hata kwenye issue ya Simba Day uliingia nayo ile.
Siwezi kuongea brother. Wao wenyewe wanazijua hizo gari zinajulikana bei yake kaka msoko. Yaani V8 haijulikani bei yake, VXR. V8 VXR.
Inafika milioni 200?
Ukiandika hapo brother. Brother, mimi tena ya kuongea ni V8 VXR.
Milioni 200 inafika?
Ukigugu au ukipigia kama muuza magari hapo atakutajia bei.
Si ndio?
Sio tena mimi niongee, ni bei ambayo inajulikana dunia nzima.
Bana.
Haijawahi kujificha bei yake.